يا أيها السلفي خذ بنصيحتي، يا أيها السلفي خذ بنصيحتي، واسمع هديت إلى رضا الرحمن.
Ewe Salafi, chukua nasaha zangu na usikilize na uongozwe katika radhi za Allah.
لا تقترب نحو الجدال فإنه داء يشكك في عرى الإيمان.
Usikaribie upande wa mijadala, kwani upande huo ni maradhi yanayotia shaka katika nguzo za iman.
ودع التعصب للرجال فإنه دين اليهود وزمرة الشيطان.
Na acha kuwakumbatia watu hali ya kuwa wapo katika makosa, kwani hiyo ni dini ya Mayahudi na kikosi cha sheitani.
واشكر حماة العلم واعرف قدرهم، واحذر سبيل مجرح فتان.
Na washukuru waliohama elimu na ufahamu nafasi yao, na utahadhari njia mwenye kujeruhi mfitinishaji.
والزم سبيل السالفين فإنهم نور يدل التائه الحيران.
Na lazimiana na njia ya wale waliotangulia, kwani wao ni nuru inayomuongoza aliyepotea mwenye kutangatanga.
واحذر سبيل الظلم والعدوان، لا تظلم وخف من نقمة الديان.
Na tahadhari na njia ya dhulma na uadui, na wala usidhulumu na ogopa adhabu ya mwenye kulipa.
أشغل زمانك بالعبادة والتقى والعلم والتعليم كل أواني.
Na ushughulishe muda wako kwa ibada na uchamungu na kusoma na kusomesha kila wakati wote.
واترك بضاعة من تردى سوقهم في نيل عرض فلانة وفلان.
Na achana na bidhaa za mwenye kuangushwa na soko katika kupata heshima mwanamke fulani na mwanaume fulani.
واخلع مصاحبة الجهول وذي الهوى من كل مبتدع وعش بأمان.
Na jitoe kusuhubiana na mjinga na mwenye matamanio katika kila mzushi, na ishi kwa amani.
ودع الكلام بما يضرك قوله، لا تحقر الذرات في الميزان.
Na uache kusema katika yale ambayo itadhuru kusema kwake. Usidharau madhambi madogo katika mizani.
وإذا تنازع عالمان فدعهما للشرع لا للظلم والعدوان.
Na watakapozozana wasome wawili waache katika sheria, si dhulma na uadui.
لا تنتصر للنفس أو لمعظم من غير ما دين ولا برهان.
Usinusuru nafsi wala mtu mtukufu katika jambo lisilo la dini na lisilo na hoja.
فالكل آت في القيامة وحده، والحكم لله العظيم الشان.
Na kila mtu atakuja siku ya Kiyama peke yake, na hukumu ni ya Allah mtukufu wa shani.
ودع الكلام عن الرجال لعالم عدل تقي صادق رباني.
Na achana na maneno yatokayo kwa watu kunako mwanachuoni ambaye ni mwadilifu, mcha Mungu, mkweli na pia ni mlezi.
وصن اللسان عن الشتائم والأذى، كم باللسان يزف للنيران.
Na ulinde ulimi wako kutokana na matusi na maudhi. Ni makosa mangapi yamesababishwa kuburuzwa katika moto kwa sababu ya ulimi?
واحذر تسر بزلة من مسلم، وقل المحامد للذي عافاني.
Na tahadhari usije ukafurahishwa na kosa la Muislamu. Nasema kila sifa njema ni za Allah ambaye amenikinga.
واستر عيوب الغافلين وقل ولي عيب وستر الله قد غطاني.
Na zistiri aibu za walioghafilika kwa kutenda dhambi. Nasema mimi pia nina aibu na stara za Allah zimenifunika.
وافرح بتوبة تائب واحفل به وكأنه ما جاء بالعصيان.
Na furahi kwa toba mwenye kutubia na ufurahike kana kwamba huyo hakufanya dhambi.
إياك والتعيير في ذنب مضى من تائب فالله ذو الغفران.
Na tahadhari kumwaibisha mwenzako kwa dhambi iliyopita kutoka kwa mwenye kutubia, na Allah ni mwingi wa msamaha.
أقبل نصيحة مشفق في نصحه، والزم بها يا صاح كل زمان.
Na kubali nasaha za mpole katika nasaha zake, na ulazimiane nazo ewe rafiki yangu katika kila wakati. Naam, na hilo ni shairi la Dr. Badr bin Ali Al-Utaybee lililosomwa na Dhafir An-Nataifati pamoja na Tarki Al-Huwaimil, na limefasiriwa katika lugha ya Kiswahili na Al-Akh Abdul Karim Mnokota, Allah muhifadhi, na kuwasilishwa kwenu na mimi ndugu yenu Abu Ibtisam Isa ibn Awadh ibn Isa Tanzani Al-Ifriqi. Kumbuka, ili uweze kupata faida mbalimbali za kielimu, usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube at Manhaj Online TV. Tunamwomba Allah amlipe kheri kila aliyesikiliza na kulitawanya. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.